Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii update ya leo bwana ni kwamba inahusiana na moja kati ya vitu vizito ambavyo Diamond Platnumz amekumbana navyo. Ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Diamond bwana ni moja kati ya wasanii ambao ni successful sana, yani wamekuwa na mafanikio makubwa sana katika game ya Bongo Flava kwa ujumla. Yani Diamond bwana tunamuona kabisa kwamba amekuwa akifanya vizuri kwa muda mrefu sana. Mpaka leo hii bado anaendelea kufanya vizuri. Sasa katika game ya Bongo Flava ni kwamba bwana Diamond tunaweza kusema kwamba ni mmoja kati ya wasanii ambao ni top artist hapa Bongo, yani wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi. Sasa ukiachana hayo yote ni kwamba bwana mtu mzima Platnumz Diamond amekuwa akiwa na ana watoto sasa hivi takriban ukihesabu watoto kwa sababu ana mtoto mmoja wa kike ambaye anafahamika kwa jina la Princess Tiffah, lakini pia vile vile ana wavulana watoto wa kiume takriban watatu. Namzungumzia Prince Nillan, bila kumsahau Naseeb Junior, na pia vile vile kuna D Dylan ambaye D Dylan ni mtoto ambaye amezaa na Hamisa Mobetto, huyo ndo mtoto wa Kitanzania pekee. Na pia vile vile kule Kenya bwana ana mtoto anayekwenda kwa jina la Naseeb Junior, huyo ndo mtoto wake wa mwisho wa kiume. Na pia vile vile ana watoto wawili ambao amezaa na bidada Zari the Boss Lady. Namzungumzia Prince Nillan na Princess Tiffah ambao hawa bwana makazi yao kwa sasa hivi ni kule South Africa, lakini asili ya mama yao ni Uganda. So Diamond ana jumla ya watoto hao wanne. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba Diamond bwana hajabahatika kufunga ndoa. Ni kwamba tokea awe katika mahusiano ameshakuwa na mahusiano na wasichana wengi tu Bongo na nje ya Tanzania, lakini hajabahatika kufunga ndoa hata moja. Lakini kuna baadhi ya wanawake ambao walikuwa wakiishi nao ambao watu wengi sana walikuwa wanadhani kabisa kwamba Diamond bwana anaoa hao wasichana, lakini haijawa hivyo. Ni kwamba Diamond alikuwa karibu sana na Zari the Boss Lady, ameishi naye kwa takriban miaka 5, na pia vile vile sio tu kuishi naye kwa muda huo wa miaka 5, pia vile vile ni kwamba Diamond bwana nataka kusema kwamba Diamond bwana ni kwamba kulikuwa kuna tetesi kwamba walifunga ndoa kisirisiri, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo hakukuwa na ndoa kati ya Diamond na Zari, na japokuwa watu wengi sana walikuwa wana suggest au watu wengi sana walikuwa wanatamani sana Diamond aoane na Zari kwa sababu ni watu ambao wana familia, wanaendana, wana pesa na vitu vingine kama hivyo, lakini haikuwa hivyo. So sasa hivi wamekuwa tu wanashirikiana katika swala zima la kulea watoto, yani co-parenting. So ukiachana hilo sasa, ni pia vile vile msichana wa mwisho kabisa Diamond kuwa naye, namzungumzia Tanasha Donna Oketch kutokea 254 kule Kenya. Na yeye pia bwana, kulikuwa kuna tetesi nyingi sana kwamba Diamond ataoana naye, na kuna mpaka tarehe au tarehe na miezi zilishapangwa kwa ajili ya ndoa hiyo ya Diamond na bibi Tanasha, lakini mambo hayakugo through, yani hayakufanikiwa, yani Diamond hakufanikisha hilo swala, kwa sababu kuna Valentine fulani hivi tulikuwa tunategemea kabisa kwamba watafunga ndoa, kwa sababu yeye mwenyewe Diamond alishatangaza kwamba anatamani sana Valentine hiyo wafunge ndoa, yani siku ya wapendanao tarehe 14 mwezi wa pili wafunge ndoa, lakini mambo hayakuwa hivyo, na inasemekana kwamba Tanasha bwana ilifikia kipindi kwamba katika ile issue ya kwenda Kigoma katika miaka 10 ya Diamond Platnumz, Tanasha alibadilisha mpaka dini ili mradi tu mambo ya wewe, ili mradi kupatikane wepesi kwa wao wawili kufunga ndoa, lakini haikuwa hivyo na hawakufunga ndoa. So hicho ndo kitu ambacho kilitokea. Lakini ukiachana na hayo yote pia vile vile sasa watu wengi sana wamekuwa wakimpigia kelele Diamond kuoa, lakini huyu hapa sasa ni moja kati ya watu ambao ni wakaribu sana na ni watu ambao Diamond bila shaka anamheshimu. Huyu hapa si mwingine bali ni moja kati ya mameneja wa Diamond Platnumz au meneja ambaye yuko katika ile taasisi ya Wasafi Classic Baby, yani WCB, anakwenda kwa jina la Babu Ta, sorry sio Babu Tale, huyu anayefahamika kwa jina la Mkubwa Fella, yani Mkubwa Fella au Said Fella, ni kwamba amezungumzia kuhusiana na issue nzima ya Diamond kuoa. Sasa hatujajua kwamba alikuwa, kama unataka kujua kwamba alikuwa anataka Diamond aoe au kuna mchakato huo au yani hilo swala lipo katika process au vipi, ngoja nikuletee update kamili. Ni kwamba maombi ya Mkubwa Fella kwa Diamond Platnumz ni kwamba msanii Diamond Platnumz kila inapofikia Oktoba 2 kila mwaka huwa anasherekea siku yake ya kuzaliwa, yani kila inapofika Oktoba 2 ndiyo siku ya kuzaliwa kwa Diamond Platnumz. Sasa moja kati ya ujumbe kutoka kwa Mkubwa Fella ni kwamba alifunguka kwamba mnamo tarehe 2 mwezi wa 10 kwa ajili ya kumtakia kheri ya kuzaliwa Diamond Platnumz, ni kwamba Mkubwa Fella bwana alitoa maombi ya kumtaka msanii wake huyo Diamond Platnumz kuoa. Mkubwa Fella aliandika maneno kupitia peji yake ya Instagram ambapo aliandika kwamba Mkubwa Fella aliandika hivi, ngoja nikusomee. Mwanangu, hayo ni maneno ya Said Fella. Ameandika kwamba mwanangu Nasibu, nina maneno kidogo nataka kukwambia. Hakuna siku tutakayomaliza matatizo yetu na kumaliza wanaotuchukia, kwa sababu kila siku watu wanazaliwa na nyongo, ila naomba tujipe muda wa kushukuru na kufurahia machache tuliobarikiwa. Mwenyezi Mungu hupenda watu wenye moyo wa shukrani, lakini pia mwanangu, biashara yangu na kutakia maisha mema insha Allah, ila muhimu ukumbuke kuoa, muda ndio huu. Happy birthday Diamond Platnumz, huyu ni wetu sote Afrika. So hayo yalikuwa ni maneno ya Said Fella akiwa anamuhusia Diamond Platnumz kwamba aoe, yani aoe siku yake ya kuzaliwa. Yani inapofika siku yake ya kuzaliwa, basi kwa sababu umri unazidi kwenda na matatizo au chuki za watu na vitu vingine kama hivyo, yani vikwazo mbalimbali ambavyo anakutana navyo, yeye cha msingi zaidi ni kwamba azingatie tu kwamba ajue tu kwamba hayo mambo hayaishi hivyo, basi la msingi kwake yeye sana sana basi afanye yake, ambapo mojawapo ni kuoa.
Kwenye maisha.
Sorry. Lakini watu sasa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa M Delemo amesema kwamba bwana Mungu siku akimpa mwenza wake ataoa tu, hata kama atakuwaje atamuoa. Siku zote mke mwema anatoka kwa Bwana, msimlazimishe akakutana na kiruka njia ambacho hakistahili kuitwa mke. Huyu hapa mwingine anaitwa Boazali 93 amesema bwana Mondi hawezi kuoa kwa sababu akioa wanaachana. Huyu mwingine amesema bwana Diamond asiposuka anaonekana vizuri sana. Ya, kuna picha ambayo babu mzee mzima Mkubwa Fella aliiposti, ilikuwa inamuonyesha Diamond bwana alikuwa hajasuka, alikuwa amependeza fulani hivi, alikuwa anaonekana mtu fulani hivi wa heshima. Huyu hapa anaitwa Brigade 1 amesema bwana huo ni mpango wa Mungu, swala zima la kuoa. Huyu hapa mwingine anaitwa Lulu Munga 91 amesema kwamba sasa hii ni Oktoba jamani, ameuliza hivyo. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hilo? Weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.